Njia sahihi ndiyo, lakini sio kuachana nao kama ninavyosema.
Mm.
Maana yake sio kushinda nayo kama tunavyoshindaga.
Mm.
Anakuchukua tambwe, unaenda kwenye pombe asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ana visenti, ananipotezea muda makomoni we mpaka usiku.
Mm. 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 Mm.
Kesho tena anakudamkia huyo huyo.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa hiyo ina maana yule aendekuwa umwachane naye, unacheza usolo akipita, vipi bwana?
Mm.
Yaani sio kwamba unachana naye, yaani maana yake salamu zinakuwepo na mnatulia sehemu, na kuna siku na yeye unamshauri, bwana, leo hapa sinywi, hem ninunulie soda kama ninunulie kweli pombe.
Mm. Mm. Mm.
Akianza kukununulia soda, maana yake na yeye utakuja kumuingiza mkenge, naye ataanza kununua soda naye anywe.
Aha.
Ndio njia sahihi hizo.
Vipi kuhusu madhara sasa ya pombe?
Madhara ya pombe kwa haki ya Mungu, madhara makubwa.
Mhm.
Kwanza moja, kufilisika kwangu mimi ni kwa sababu ya pombe.
Mm.
Mimi ningekuwa wanasema vijana in English ni nini?
Mm.
In English vijana si nini mliosoma, lakini amnisaidie.
Mm.
Vijana wenye hela ningekuwa mimi wa kwanza, yani one vijana mimi.
Mm.
Ila madhara yake pombe, kwanza moja,
Mm.
hufanyi lolote lile la maendeleo kupitia pombe,
Mm.
hufanyi lolote lile la kimsingi na kijamii kupitia pombe.
Mm. Mm. Basi basi basi. Mm.
Kwa madhara ya pombe, yani we mwenyewe lazima uwe low life.
Uwe na maisha ya chini yani.
Ndo maisha ya chini, low life.
Lazima uwe na maisha ya chini. Mm.
Low life maana yake ni maisha ya chini, na maisha ya machini watu wanajipendea. Kwa hiyo ina maana mimi kuna rafiki yangu aliniambia, na sasa hivi kama mchungaji anaitwa Mzee Manuza, kasema hivi, Antoni, wewe unajiita hii hapa shati yangu, lango la jiji.
Mm. Mm.
Wewe lango la jiji unalijua?
La?
Nikamwambia lango la jiji nalijua, ndio lipo Magomeni.
Mm.
Akasema lipo Magomeni? Sasa kama lipo Magomeni, sasa unaelewa madhara yake? Nikamwambia najua madhara yake.
Mm.
Akasema sawa, kama unajua madhara yake, sasa kwa nini? Nikamwambia mimi sijui, bado kijana, natamba, na struggle maisha.
Mm. Mm.
Akasema una struggle maisha Sasa sisi ndo tumetokea huko.
Mm.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, wewe umetoka shamba umekuja. Ila sasa mimi niyo Dar es Salaam. Madhara ya pombe yapo hivi. Nikamwambia yapoje mzee wangu? Akaniambia wewe unavyoona yapo vipi? Mimi nikamwambia kupoteza muda. Akasema sio kupoteza muda na kumaliza hela. Mzee akaniambia na kumaliza hela, yani pombe sio inapoteza muda, na kumaliza hela. Yani muda unapoteza na hela zako zinaisha.
Na unazeeka mapema.
Na unazeeka mapema.
Mm?
Pombe hizo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ina madhara hayo mengi tu ambayo kwamba tukianza kusema hapa haki ya Mungu mpaka kesho. Yaani pombe inamaliza hela, inapoteza muda, inakusababishia unafanya vitu ambavyo huvijui
Mm.
kupitia pombe. Kwa pombe ina madhara makubwa, na pombe ndivyo ilivyo na madhara yake ndo hayo. Ila mimi nataka ninywe kidogo tu baadaye niache.
Mm. Unataka?
Ninywe kidogo tu alafu baadaye niache, ili nijipange, maana sasa hivi hapa nimepotoka kwa sababu ya pombe.
Eh. Mm?
Nimepotoka kwa sababu ya pombe. Maisha yangu siyafanyi kwa sababu ya pombe. Ila nikiacha pombe najua maisha yangu nitayafight. Lakini nataka ninywe kidogo kitipu hichi, alafu sasa ndo baadaye niache pombe.
Mm. Unawashauri nini sasa marafiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Wasamalia TV?
Ambaye wananitazama wasikilize kama ninavyoongea hivi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama wanasikiliza hivi waache wenyewe kabisa, au kama mimi nawaambia nikikutana nao nitawaambia hivi hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana hawa marafiki zangu wanamaliza hela kwa sababu ya pombe, wanapotoka kwa sababu ya pombe, wanaweza wakaleta umalaya ambao sio msingi kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo ina maana pombe inaleta vitu ambavyo muda mwingine huvipangilii. Pombe,
Vipi kuhusu bangi?
bangi sijajua sana kwa wale watumiaji, lakini unajua vitu vya bangi,
Mm. Mm.
unajua hivi ni vilevi navyo.
Mm.
Kwa kilevi cha bangi inawezekana mtu mwingine ikampa programu nzuri,
Mm. Mhm.
inawezekana mtu mwingine kikamfanya akafight maisha kupitia bangi hiyo hiyo.
Lakini watu wengine wakawa low kupitia bangi hiyo hiyo, yani maana yake wakawa maisha ya chini kupitia bangi, au ikawapumbaza kupitia bangi,
Naona kama chizi kabisa.
wakawa machizi kabisa tena kupitia bangi. Kwa hiyo bangi hii watu wanasema mbaya, na ndiyo maana ukienda kwenye maandiko, wakati wenyewe wamezaliwa walikuwa wawili. Kwanza tulikuwa hatujui kwamba dunia yetu tulikuwepo wote. Adamu na Hawa walizaliwa wawili, na masharti walipewa hivi kwamba nyie fanyeni yote hapa na mtabaki salama kwenye bustani yangu yenye mimea yenye nini. Lakini baadaye Hawa akaja kudanganyika, akakuta si miguu, si akakuta si malimao, si akakuta si machungwa, si manini, akatamani akachuma, akasema sasa hapo ndo umekengeuka. Lakini machungwa hayo yalikuwa sio bangi. Haya, mti ule ambayo Adamu alikula mpaka akasababisha mwenzake wanasema kwamba sasa nyie mna dhambi, ulikuwa bangi? Ulikuwa sio bangi. Sasa kama si sio bangi, mbona Mungu hajataja kwamba bangi ndo ilikuwa tunda? Kwa hiyo ina maana hivi vitu vyote watu wale, lakini ukiona kinakuletea madhara ndo unaweza ukakiacha. Kwa hiyo kitu chochote kula, lakini ukiona kinakuletea madhara unakiacha. Kwa mfano kama bangi, watu wanavuta kweli, kuna wengine tunaona machizi wanasema bangi. Sasa sijajua, wengine si wanarogelezewa, si wanapelekewa, mimi sijui. Sawa. Haya, kuna wengine wanavuta hapo hapo, tunakaa naye tunavuta hapo hapo, mwenzangu anawasha pikipiki anaenda kufanya kazi zake, dakika mbili anakuja na bungutu la hela, bangi hizo hizo, bangi hiyo hiyo tena. Kuna mtu ambaye anavuta hapo hapo analala, kasahau yani kwake, analala kwenye bangi. Sasa bangi sijajua ina madhara gani. Huyu anayetafuta hela ndo avute bangi, anayelala kwa watu asivute, ambaye anashinda pale afanyeje? Lakini bangi ina madhara kwa mtu ambayo inamletea madhara, ila ukiona kitu kinakuletea madhara unaachana nacho.
Kwa kati ya bange na pombe kipi bora?
Bwana, bangi na pombe, bora bangi, bora bangi. Bangi ukishavuta kwanza, moja, haikuletei wehu wa kwenda kupigana. Kwanza mimi bangi ninavyojua, mara nyingi bangi ninavyojua mimi, mara nyingi bangi ninavyojua, bangi mimi ninavyojua, unavyovuta kwanza, moja, lazima usizi. Ukishasizi maana yake umetulia. Bangi haikufanyi ukurupuke. Anayekurupuka yule chizi, kichwa chake ambacho kimezaliwa kipo chizi. Lakini bangi unavyovuta lazima utulie. Ukishatulia na kusizi, ndo baadaye unaanza kupata maarifa, ndo watu wanawazaga wamesizi bangi. Ndo unakuta mtu ananyanyuka anawacha pikipiki, kumbe alisahau, anaondoka. Bangi ndo uzuri wake. Na bangi, pombe sasa. Pombe ukishakunywa unaanza vizuri na stori na watu, kwa sababu mpo wengi, lita ya kwanza, ya pili, au pombe zetu ambazo za bia, pombe zetu za kwenye